Machinjio hii ndio ujenzi umeanza hapa.
Sio sawa.
Sema tuvunje kamati, tumfukuze afisa manunuzi. Sema.
Mkuu, haijakaa sawa kwa sababu utaratibu unafahamika. Kama hela zimeingia kwa muda wote huo, hawastahili kuwa hapa au kamati, kwa sababu kama kamati ingetimiza wajibu wake leo tusingekuwa hapa.
Tukae hapa miezi hii.
Kwa hiyo sio kamati wala haistahili kuendelea kufanya kazi.
Kwa hiyo mimi niseme hivi, kwa kweli kwa spidi hii haifai kwenye mradi huu hata kidogo. Tusimkatishe tamaa Mheshimiwa Rais, kwa sababu anapambana huko kutafuta hela tusaidie hao wenzetu machinjio ikue vizuri. Hela zimekuja tangu mwaka jana mwezi wa 6, eti vifaa vya ujenzi viingie mwezi wa 3 tarehe 21 mwaka 2023 kutoka mwezi wa 6 2022. Hii si sawa. Na matofali yenyewe tunayoona ndo haya mabichi. Tukubaliane hivi, mimi sitaki kusema hapa sasa ni wanani. Nachoweza kusema nataka nijifunze zaidi. Kesho asubuhi kamati yote, mwenyekiti na timu yako na afisa utumishi, mwambie afisa manunuzi na kaimu mkurugenzi au mkurugenzi mwenyewe, tukutane pale kwangu saa 2 sharp. Sawa, ili tuweze kujua ni nini kwenye huu mradi, kizunguzungu hilo wingu linatokana na nini? Sawa jamani, kwa sababu hatuwezi tukaenda kwa spidi ya utekelezaji wa namna hii. Tunataka ikamilike hii twende kwenye eneo lingine. Lakini fundi, tumeona hapa tunafanya ukarabati ni kwa sababu hatukuwa tumesimamia vizuri huo mradi. Usanifu haukuwa mzuri, ukasababisha water table ionekane iko juu na maji yatuame hapa. Sasa pesa hiyo ipo, hakuna kisingizio. Sisi tutasukuma vifaa vije hapa kwa wakati, na wale ambao wamekwamisha huo mradi tutachukua hatua dhidi yao. Wewe sasa ambao umepewa hiyo kazi hapa, ambao tunajua ni ajira, na wengine wote ambao mnafanya kazi hapa, hebu simamieni vizuri huo mradi. Tusije tukasikia saruji, sijui nondo, sijui misumari inapotea hapa au rangi. Tusije. Tunataka vifaa vyote vitumike kwa ajili ya mradi huu na ukamilike kwa wakati kadiri ambao vifaa vinakuja, lakini pia mradi uwe wa vibora. Tusije tukaona tena hapa rangi imemwagiwa tu na nini hivi. Tunataka mradi ukamilike vizuri, uwe bora, ili uweze kutusaidia leo na utusaidie baadaye. Na sisi tunasimamia na tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya chama. Kwa hiyo hatuwezi tukakubali wewe fundi au wataalamu watekeleze ovyo ovyo kwenye mradi huu. Sawa? Kwa hiyo tusimamie vizuri mradi huu, tuutekeleze vizuri.
Uzoefu wa hii kazi na pia umeona majengo ambayo nimeyafanya, mojawapo zahanati hiyo na hiyo shule hiyo pia ni mwenyewe fundi niliyofanya hiyo kazi. Kwa hiyo na uhakika na kuhakikishia kwamba nitakufanyia kazi yako kwa weledi.
Sawa, lakini tukisema kwamba hii kazi itakamilika tarehe 8 itakuwa ni uongo.
Wala shida hamna.
Sawa jamani? Kwa hiyo tunaona hapa sasa maana yake nini? Huyu atachelewa, pengine na thamani ya hela nayo itazidi kupungua. Lakini hatutarajii huyu aliyefanya makusudi hapa, kama ni gharama atalipa yeye, sio hela tena zingine zitoke kwa ajili ya hapa, kwa sababu kama ingekamilishwa kwa wakati tusingeingia kwenye gharama. Kwa hiyo atakayehusika atahusika na kufanya marekebisho hapo ya gharama ambazo zitakuja. Lakini fundi, simamia utekeleze hiyo kazi. Tunatamani isizidi mwezi wa 4 ikamilike, kwa sababu ni kazi ndogo. Sawa bwana? Haya, tunashukuru sana.